Wasemao husema kwamba umaskini si kilema na jitihada haiondoi kudura. Baada ya watahiniwa wa KCSE waliofanya vyema walikuwa na mazingira magumu tangu wajiunge na shule zao za upili. Hali ya umaskini katika familia zao ilisababisha wengi wao wafanye bidii katika masomo yao na kupata matokeo ambayo walipata. Kevin Mutai anatuarifu zaidi kutoka Mombasa.
Nelson Alan Mogaka alikuwa mtahiniwa wa kidato cha nne katika shule ya upili ya Mang'u na alipata A- ya alama 75 katika KCSE. Alan anasema alifanya mtihani wake wa KCPE mwaka 2014 katika shule ya msingi ya Emesa, Nyamache, kaunti ya Kisii.
Sikuwa natarajia kama nitajiunga na shule ya upili hiyo tajika Mang'u High School. Sasa walijaribu kuchangisha pesa pale nyumbani kutoka mandugu zake, marafiki, lakini hazikutosha bado. Sasa tukabidi tutafute usaidizi.
Wazazi wake hawakuwa na pesa za kumlipia karo na hivyo alifaidika na ufadhili wa masomo na kuendelea na masomo ya upili. Lakini kuanzia kidato cha kwanza anasema kwamba maisha yalikuwa magumu. Kupita kwake KCSE anasema kulitokana na bidii yake ya mchwa.
Nilikumbana changamoto kama ukosefu wa pesa za kujikimu. Alafu pia wanafunzi kadhaa wanaweza kudharau kwa sababu unatoka kwa familia tuseme ya kimaskini. Kuna wanafunzi kadhaa huwa wako na madharau hivi, lakini niliacha tu, hayakuniingia akilini.
Anasema babake mzazi aliachishwa kazi na mamake ambaye anauza mboga nyumbani hana uwezo wa kukimu familia nzima. Hata hivyo, anatumahi kujiunga na chuo kikuu asomee udaktari. Mbali na huyo, kuna mtahiniwa mwingine kutoka kaunti ya Kericho, Gideon Cheruiyot wa Kapsoit. Cheruiyot alipata alama ya B. Anasema alipata alama 209 katika mtihani wa KCPE miaka 4 iliyopita. Cheruiyot sasa anajivunia kuwa watano nchini katika fungu la watahiniwa walioimarika zaidi katika KCSE mwaka huu.
Nilipitia shida ya karo, lakini mamangu aliweza, alikuwa anaenda katika kijiji na kuomba na ningechukua kenye amepata.
Vile alikuwa kwa shule, nilikuwa namuongelesha, fanya bidii, Mungu anajua mbele. Usione vile tuko kwa vile hatukukuwa na pesa. Pesa nilikuwa nakimbia kwa jirani kuomba hata 200. Kuku tuliuza kuku.
Mamake mzazi anasema kwamba mwanawe hakufa moyo kutokana na hali ya uchochole, huku akiwataka wahisani kumsaidia ili atimize ndoto yake ya kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi kusomea uhandisi. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.